Ndugu mtazamaji, katika kipindi maalum, kipindi cha sensa. Sote kama Watanzania tunafahamu tarehe 23 mwezi wa 8 2022 tulikuwa na hesabu ya sensa kwa Watanzania. Karibu tuweze kujua matokeo ya sensa. Tunashukuru Mungu, baada ya muda mfupi sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 31 mwezi wa 10 alitoa matokeo ya awali ya sensa. Nasi tumefurahi kama wananchi na kama wadau kuweza kujua idadi ya Watanzania tuko wangapi. Leo hii tuna mbunge wa viti maalum kutoka katika mkoa wa Mtwara, dada Anastasia James Wambura, yeye anawakilisha wanawake wa mkoa wa Mtwara. Leo atakuwa pamoja nasi tukizungumzia matokeo hayo, maana yeye ni mmoja kati ya wadau muhimu sana wanaosimamia matokeo ya sensa ambayo yametoka, kwa sababu yeye kama mtunga sheria atatuambia ni jinsi gani ataisimamia serikali kuhimiza kazi kubwa sana ambayo imefanywa na fedha nyingi sana ambayo ziliwekezwa kwenye sensa. Yeye atahakikisha anaitendea kazi pamoja na wabunge wenzie katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu dada Anastasia.
Asante na kushukuru sana ndugu mtangazaji, Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, rafiki yangu sana.
Karibu sana. Karibu sana. Karibu.
Nianze kukupongeza sana kwa kazi hii nzuri ambayo umeamua kuifanya.
Ndio.
Naamini ni ubunifu wako binafsi. Kwa kweli hata mimi mwenyewe nimefarijika kwa kunialika katika kipindi hiki. Na mimi nakipenda sana.
Ndio, ndio.
Nakipenda, na kwa kuanzia tu niseme kwa kweli tumeshiriki vizuri.
Ndio.
Wabunge wengi tumeshiriki vizuri, na niseme ni kama wabunge wote tumeshiriki vizuri sana katika zoezi hili la sensa.
Ndio. Ndio.
Lakini haitoshi kusema kwamba ni wabunge peke yake, lakini ngazi zote za uongozi katika nchi yetu zimeshiriki katika zoezi la sensa.
Ndio.
Ukiangalia hata serikali za mitaa katika ngazi za chini kabisa kwenye kata zetu tuliona kulikuwa na kamati za sensa, tukaenda katika wilaya kuna kamati za sensa, mikoani kwenye ngazi ya mkoa kamati za sensa, na hata ngazi ya taifa.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini kilicholeta faraja zaidi ni Mheshimiwa Rais mwenyewe alilivalia njuga sana swala hili, na kila mara utakuwa unaona tulikuwa tukiona matangazo yake anatualika kushiriki katika hili zoezi kwenye simu zetu tunaona message.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini bahati nzuri hata Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Mwinyi alikuwa akitualika, jamani, tushiriki katika zoezi la sensa.
Ndio.
Na kikubwa zaidi sasa, sensa hii iliandaliwa kisayansi kuliko miaka mingine yote iliyopita.
Sawa sawa.
Na tuna kila sababu ya kumpongeza mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa ubunifu mkubwa alioufanya kusema kwamba sensa hii ya mwaka huu ifanyike kidijitali, na imefanyika kweli, tumeiona.
Ndio. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Na ninaamini kwamba hata haya matokeo ambayo tumeyapata, pamoja na kwamba ameshatoa matokeo ya awali, na kwa namna ya pekee nipongeze sana, sensa imefanyika tarehe 23 mwezi wa 8, lakini mwezi Oktoba tarehe 31 tayari majibu ya awali tukayaona.
Majibu tayari.
Kwa sasa hivi tumeshajua idadi yetu ya Tanzania ni milioni 61 na kitu fulani, na wanawake ni wangapi, asilimia 51.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo ni jambo la kumpongeza sana, na kilichorahisisha ninaamini kabisa ni kwa sababu ilifanyika kidijitali.
Sawa sawa.
Lakini tuseme uzuri wa kufanyika pia kidijitali ni kwamba sasa matokeo haya yatakuwa ni kwamba wakati wowote mtu unapotaka kujua mahali gani kuna watu kiasi gani wangapi na zile resources ambazo zipo, ukiita tu kwenye kompyuta inaonekana.
Ndio. Inaonekana.
Unaona eh? Kwa hiyo pale inarahisisha upangaji wa mipango.
Sawa sawa.
Uongo kweli jamani?
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi nafikiri tumekwenda mbali sana. Nchi yetu tuna kila sababu ya kujivunia kwamba tumekwenda mbali sana.
Sawa sawa. Kuna ongezeko la asilimia 3.2 la sensa kulinganisha na sensa ya mwisho ya 2012.
Ndio. Ndio.
Na hii inaonyesha kwamba jinsi kwamba tunaongezeka, tunazaana zaidi.
Ni kweli.
Na mimi ninafurahi kwa sababu mtaji wa taifa lolote ni wananchi.
Ni kweli. Ni kweli.
Idadi kubwa sawa, tunahitaji kwenda kwa taratibu, lakini ukishakuwa na idadi ya watu huo ni mtaji. Wewe kama mbunge unafikiri kwenye mkoa wako, tunaamini kama kwenu Mtwara mna watu zaidi ya 1,600,000 na kama 34 hivi, idadi ya watu na maana pia imeongezeka.
Ndio. Ndio. Imeongezeka.
Unasemaje kuhusu hilo?
Mimi ninapata faraja, ni jambo jema sana. Kwa sababu ni kweli kama unavyosema idadi ya watu imeongezeka. Mkoa wa Mtwara sensa ya mwaka 2012 Miaka 10 iliyopita tulikuwa watu 1,200,000, lakini unaona kuna ongezeko la watu kama zaidi ya 400,000.
400,000 ya.
Ehe, zaidi ya 434,000.
434,000 hivi.
Kwa hiyo ni jambo jema sana, watu wameongezeka na tunaongeza nguvu kazi.
Sawa sawa.
Ehe, unajua tena kule tuna kilimo cha korosho.
Sawa sawa.
Uone ni kwamba tunakuwa na nguvu kazi ya kutosha kwa ajili ya kilimo cha korosho, na ujue kwamba korosho tuna ufuta pia, kwa hiyo wakulima wa ufuta wanaongezeka zaidi na production inaongezeka.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mna ufuta pia. Ndio. Sawa sawa.
Na ukikumbuka miaka ile kwenye korosho tulikuwa tunapata tani ambazo ni chini ya 200,000, tulikuwa tunapata tani kidogo sana za korosho, lakini inaonekana basi jinsi ambavyo watu wanaongezeka na kilimo cha korosho kinapanuka, tulishawahi kufikia mpaka tani zaidi ya 300,000.
Sawa sawa.
Tulishafikia mpaka hapo. Sema ni kiasi fulani hali ya hewa na mambo mengine ambayo hatuna uwezo nayo yanapunguza, lakini ni zaidi ya kipindi kile tulichokuwa tukilima mwaka 2018 zilikuwa hazifiki tani 200,000.
Zilikuwa kidogo. Zilikuwa kidogo.
Yes.
Wanawake tumeongezeka pia.
Tumeongezeka, ni kweli.
Unasemaje? Na wewe ni kiongozi wa wanawake.
Ni kweli.
Najua kwenu wanawake wako karibu 858,000.
858,000, ni kweli. Hili ni jambo jema. Sasa tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba wanawake ni walezi na wanawake ni nguvu kazi.
Sawa.
Ukija kuangalia hata katika upande wa kilimo, wanawake ndio wanaolima zaidi, ndio wahusika wakubwa katika production mashambani.
Lima zaidi.
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba tunaweza kuja kuona siku za baadaye kwamba hata shughuli za kilimo, uchumi utakuwa. Hata hii bajeti ambayo tumeona kwamba Mheshimiwa Rais wetu ameliangalia vizuri sana.
Sawa.
Sijui kama aliota kwamba idadi ya wanawake itakuwa imeongezeka kubwa zaidi.
Itakuwa kubwa.
Ameweka bajeti kubwa kuliko miaka yote kwenye upande wa kilimo.
Sawa, kwenye kilimo.
Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sasa wale wahusika ambao watakwenda kutekeleza ile bajeti ya kilimo waangalie zaidi kwamba sasa tunakwenda kuitumiaje katika kuwawezesha hawa wanawake ambao ndio wengi wanaoshughulika kwenye upande wa kilimo.
Sawa sawa.
Kimsingi niseme kwamba hii bajeti ya kilimo inakwenda kuwainua wanawake zaidi.
Wanawake.
Ni kiasi cha hawa watekelezaji sasa wapange yale maeneo ambayo yanahusika zaidi na wanawake kwenye kilimo, basi wayaweke kipaumbele.
Kuna ile 10% ya kwenye halmashauri.
Ndio.
Kuna 4% ya wanawake, 4% ya vijana na 2% ya watu wenye ulemavu.
Ndio.
Unaizungumziaje hii na ukioanisha na sensa na ukumbuke safari hii sensa ilihusisha kwenye madodoso kujua hali ya ulemavu wa watu. Nafikiri serikali itaka kujua iwe na idadi kamili ya idadi ya walemavu walioko katika watu wenye ulemavu walioko katika taifa letu. Wewe unaisimamiaje hiyo?
Ninachotaka kusema ni kwamba kila maswali yaliyokuwa yameulizwa kwenye sensa yana tafsiri yake. Na kwa upande huu ambao unakuja kwenye hii 10% ya mikopo ya wanawake, kwanza hata zile shughuli za kiuchumi tu ambazo wananchi wameulizwa ni kutaka kujua kiasi cha umaskini au kiasi cha utajiri ambao tunao sisi katika nchi yetu.
Sawa.
Lakini tangu miaka iliyopita tunajua wanawake ndio wana hali ya chini zaidi kuhusiana na kipato.
Sawa sawa.
Sasa katika mikopo hii tuna 4% inakwenda kwa wanawake, 4% kwa vijana, 2% kwa watu wenye ulemavu. Na bahati nzuri sasa serikali imekwenda kutaka kujua ni tuna idadi kiasi gani cha watu wenye ulemavu katika kaya, lakini mwishowe tutakuja kujua katika taifa zima tuna walemavu kiasi gani.
Idadi yao. Sawa sawa.
Sasa tunaposemea mikopo 2% inakwenda kwa watu wenye ulemavu. Mimi kwa bahati nzuri nimewahi kuwa mjumbe wa kamati ya laki ambayo tulikuwa tunaangalia mgawanyo na utoaji wa hii 10% kwenye halmashauri zetu.
Sawa.
Ukienda kwenye kundi la watu wenye ulemavu utakuta ni wanaume ndio wanaofaidika na hii 2%.
Okay.
Wengi ambao tumekuwa tukiwaona ni wanaume walemavu, sio wanawake.
Ni wanaume na sio wanawake.
Na haimaanishi kwamba hakuna walemavu wanawake. Kwa hiyo hii sasa Hizi takwimu za watu, idadi ya watu wenye ulemavu itaonyesha sasa uhalisia kwamba je, ni kwa nini wanawake hawaonekani kule.
Sawa.
Na itatusaidia sana sisi kama wabunge kupiga kelele ili kusudi hata wale walemavu ambao ni wanawake wajitokeze kufaidika na hii 2%.
Sawa. Sawa. Sawa.
Na hasa kama utakuja kuona kwamba 51% ni wanawake, unaweza kukuta katika kundi la watu wenye ulemavu basi wanaweza wakawa 49% au 48%, lakini wapo. Kwa hiyo hata kile kiasi kinachogawanywa basi kigawanywe kwa uwiano huo.
Ndio. Sawa sawa.
Haya, tukienda kwenye kundi la vijana pia kuna vijana wanawake, vijana wanaume, lakini mara nyingi utakuta wanaofaidika ni vijana wanaume tu.
Sawa. Vijana wanaume.
Lakini huwezi kusema kwamba eti wanaume ndio vijana, unaona, lakini pia watoto wa kike ni vijana vile vile.
Ni vijana.
Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia, na hasa katika mkoa sasa tutasema, na nadhani haya matokeo ambayo tunayasubiri yanayofuata, ambayo yatachambuliwa vizuri zaidi, yatatuambia kundi la vijana wanawake kiasi fulani, wanaume kiasi fulani, kundi la watu wazima kama sisi wanawake kiasi fulani, wanaume kiasi fulani, walemavu hivyo hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo tutakuwa sasa tunachambua kwamba aha, hapa nyinyi mmewapa vijana ndio 4%, lakini mbona wanawake tunaona ni 3% humu kwenye hii kwa nini?
Ehe. Kwa nini? Kwa sababu tuna data.
Tuna data zipo. Kwa hiyo itatuwezesha kuhakikisha kwamba rasilimali za taifa zinagawanywa kwa uwiano wa kijinsia.
Sawa sawa.
Kwa mimi nafikiri kwa kweli nimpongeze sana mama yetu Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini hasa na timu iliyomsaidia, kwa sababu wamebuni vizuri namna ambavyo tunaweza tukapanga mipango yetu na kwa kugawanya vizuri rasilimali za taifa.
Sawa sawa. Rasilimali. Moja ya faida ya sensa ni pamoja na watunga sheria, watafiti, wakishajua data za watu inawasaidia wao kurahisisha kazi.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Wewe kama mbunge unafikiri una jambo gani la kuiambia serikali kwa sensa inayokuja?
Ndio.
Kwa sababu mwisho wa sensa moja ni maandalizi ya sensa inayofuata.
Ni kweli.
Una ushauri gani kuwekeza zaidi au wafanyeje ili waweze kufanya iwe bora zaidi kuliko hii? Maana hii ni bora na nimeambiwa kuna watu wanakuja kujifunza hapa kwa ajili ya sensa hii.
Unaona?
Unaiambia nini serikali?
Kwanza mimi nishukuru na niipongeze kwa jinsi ambavyo imejitahidi kutumia rasilimali watu ambao tunao ambao ni wabobezi, wako vizuri sana.
Sawa.
Tumpongeze hata yule mama Chua, yuko vizuri sana Chua, lakini hata kule mikoani waratibu walikuwa ni wazuri, wako vizuri sana.
Chua, dokta.
Mimi niseme labda kitu ambacho cha msingi sana ambacho serikali itafanya ni kuangalia yale mapungufu ambayo yamejitokeza kwenye sensa hii kama yapo, na nafikiri wanaweza wakawa wanapata mrejesho kutoka kwenye zile kamati za sensa. Hapa kulikuwa na upungufu huu, hapa upungufu huu, kwa sababu kila zoezi lazima kwa kweli kutakuwepo na haiwezi kuwa 100 kwa 100.
Haliwezi kuwa 100 kwa 100.
Ni kuangalia zile dosari ndogo ndogo ambazo zimekuwa zikijitokeza sasa tulifanyie utaratibu wa kurekebisha ili kusudi miaka ijayo tuweze kufanya kitu tena kingine ambacho ni perfect zaidi. Na hata tukisema tunafanya perfect hakuna 100% hata siku moja, kwa kweli hakuna 100%.
Hakuna. Ndio.
Kwa hiyo hicho ndio kitu cha msingi ambacho mimi nimeona tuweze kufanya. Lakini hata hivyo, kwa mfano tumeweza kujenga madarasa kwa kupitia mkopo ambao Mama Samia Suluhu Hassan ameuleta.
Ndio.
Tumejenga madarasa kwa kasi kubwa kabisa kiasi kwamba katika historia haijawahi kutokea kile kipindi cha kufungua shule watu wakawa wametulia hawajachangishwa.
Hawajachangishwa.
Ilikuwa ni kila mwaka lazima ikifika Disemba tunaanza kukimbizana, tufanyeje, lete hiki lete hiki ili kusudi madarasa yakamilike. Lakini mwaka huu kwa kweli ilikuwa ni tofauti, ni amani.
Imekuwa tofauti.
Kwa hiyo cha msingi ni kwamba sasa serikali iendelee kuwa inajiandaa na kutokana na ili ongezeko ambalo tumeliona ni la 3.2, sasa kuanza kufanya projection mapema kwamba hapa mwaka fulani ongezeko litakuwa hili katika maeneo haya, na nadhani hata hii 3.2 ni ya kitaifa, lakini kila mkoa una asilimia, kuna ratio yake.
Ndio. Sawa. Ndio. Na ratio yake.
Kwa hiyo iangalie ratio mkoa huu ni kubwa zaidi kuliko mkoa huu, kwa hiyo kule ipeleke resources zaidi, nguvu zaidi, ili kuzuia zile heka heka wakati ambapo wananchi wanahitaji zile huduma.
Nguvu zaidi.
Hicho ndio kitu ambacho naishauri.
Sawa sawa. Tumefanya sensa ya majengo safari hii na kwa mujibu wa takwimu zilizotoka ni Zaidi ya milioni 14 yaliyohesabiwa, na wakati huo tumefanya sensa ya makazi na watu.
Ndio. Ndio.
Unajua Tanzania sio haiko nje ya kisiwa, dunia iko mikononi, wote tunaiga na kwa wengine, na anwani ya makazi ina faida na nayo tumefanya kwa wakati mmoja.
Ni kweli. Ndio.
Katika hayo majengo milioni 14, majengo milioni 10 pia yameshapata anwani za makazi.
Ndio.
Kwa hiyo ni majengo machache yaliyobaki ambayo ninaamini serikali itaendelea kuendelea na hilo zoezi.
Sawa. Ndio.
Wewe kama mbunge unazungumziaje hilo kwanza? Unafikiri wananchi, maki kuna wananchi kwa nini tunahesabiwa majengo na nini? Unaweza kusema nini juu ya hilo?
Mimi niseme kuna kipindi fulani nilisikia kuna kitu kama upotoshaji kwamba tunahesabiwa ili kusudi majengo yetu yanahesabiwa ili kusudi kupandisha kodi na nini, lakini hiki kitu si kweli, kwa sababu ni lazima serikali ijue kwamba tuna wananchi milioni 61. Je, ni wangapi wana makazi? Ehe, tuna majengo sasa kama hivi unaona milioni 14, ina maana kwamba sio wote wenye nyumba. Lakini hata ule utaratibu ambao serikali inasema wananchi kopeni ili kusudi muweze kufanya biashara, wanalegeza masharti ya biashara na nini, na kuwaomba mabenki wapunguze masharti na nini.
Ndio.
Hapo serikali ina jambo la kujifunza kwamba ule ukopaji kwa kutumia majengo sio rahisi sana kwa kila mwananchi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna wengine hawana majengo.
Sababu kuna wengine hawana majengo.
Kwa hiyo ina maana kwamba inaweza kuweka sasa utaratibu fulani ambao utawasaidia wananchi wengi zaidi waweze kupata mitaji kwa ajili ya kufanya biashara mbalimbali.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio.
Na swala la anwani la makazi labda ukifafanua tu zaidi kwa mtu wa kawaida asiyeelewa, unaweza ukamwambia ukaeleza nini?
Yes, anwani za makazi ni jambo la msingi sana, na ni jambo la msingi kulingana na jinsi ambavyo nchi zingine zilivyo, kila mtu anajulikana anaishi wapi.
Sawa sawa.
Unatuma mzigo kutoka hapa Tanzania kwa mfano, unapeleka kule Amerika ya Kusini, ule mzigo haendi yeye kuutafuta, unaenda unamfikia moja kwa moja, moja kwa moja pale alipo, unamkuta pale.
Moja kwa moja. Sawa sawa, kwa sababu kuna kitu mitaa imepangwa.
Mitaa imepangwa na kila mtu ana anwani kwamba anaishi wapi, na ndicho ambacho kinakwenda kutokea katika nchi yetu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Anwani za makazi zitatusaidia. Una mzigo wako unakuja. Hata sasa hivi naona sasa watu tunaanza kupata mizigo, tunaletewa mpaka nyumbani, sio ile mpaka uende posta, si uende wapi ukatafute, wanakuletea nyumbani.
Imeanza. Yeah.
Imeanza na tunaenda vizuri, ninaamini kabisa itafika mahali wewe huhangaiki.
Sawa sawa.
Huhangaiki.
Ndugu mtazamaji, tuna mheshimiwa mbunge wa mkoa wa Mtwara Anastazia Wambura. Yeye anaelezea umuhimu wa matokeo ya sensa ambayo Mheshimiwa Rais aliyatangaza katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma tarehe 31 mwezi wa 10, akitoa majibu ya awali ya sensa ya tarehe 23 mwezi wa Agosti 2022. Amesema vizuri sana kwamba idadi ya watu ikijulikana itasaidia kuleta maendeleo kwenye eneo husika, na rasilimali fedha na rasilimali yoyote ya taifa hili itagawanywa kwa sawasawa, kwa kuwa tutakuwa tunajua mkoa huu na watu wa idadi kadhaa, lakini mkoa huu na watu wa idadi kadhaa, ni wapi tupeleke nguvu zaidi. Yeye kama mtunga sheria na yeye kama kiongozi wa wanawake katika mkoa wa Mtwara amejaribu kutueleza haya. Mheshimiwa Anastazia, tunakushukuru sana. Kabla tujamaliza, tunatamani sana sana umwambie mtazamaji ni nini ambacho unafikiri utaenda kukisimamia hasa baada ya matokeo haya kutoka. Unaeleza nini serikali, unaeleza nini mashirika ya umma, kwa sababu ripoti hii inamhusu kila mmoja wetu kuanzia ngazi ya familia mpaka ngazi ya taifa. Karibu.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji, umeuliza swali zuri sana. Matokeo ya sensa tunayo. Matokeo ya sensa yanakwenda baadaye tena kunyambulisha ni wapi pana watu wengi zaidi, ni wapi pana watu wachache, na ni wapi pana huduma za kutosha, wapi huduma hazitoshelezi. Kwa mimi kitu cha kwanza cha kufanya ni kwenda kuangalia wapi pana shule za kutosha, lakini hasa kwa mkoa wangu wa Mtwara kuna kata ambazo hazina shule za sekondari na idadi ya watu nyingi. Nitakwenda kupambana kuisisitizia serikali sasa ipeleke zile shule za sekondari katika yale maeneo ambayo hayana shule za sekondari. Ukiangalia takwimu hizi, Ni ukweli usiopingika kwamba watu wameongezeka na wameongezeka tu kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano kutoka 1,200,000 mkoa wa Mtwara mpaka 1,600,000 ni idadi kubwa.
600,000.
Kwa hiyo kitu cha msingi hapa sasa, nina imani kabisa kwamba serikali itakwenda kuongeza. Ni kweli kwamba inaendelea na miradi. Miradi iko mingi, hasa ukiangalia miradi ya maji inakwenda, na hivi karibuni tu Mheshimiwa Rais wetu amekabidhi ile mitambo ya maji kila mkoa ili kusaidia huduma za haraka za maji.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ninaamini kabisa serikali itaongeza nguvu zaidi ili kusudi wananchi wapate maji, kwa sababu jinsi watu wanavyoongezeka ndivyo mahitaji yanakuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo ni imani yangu kabisa kwamba hizi takwimu sasa zitasaidia serikali kuongeza kasi ya upelekaji wa huduma na hasa hizo za maji ili kusudi kuendelea kumtua mwanamke ndoo kichwani.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Lakini kwa upande mwingine wa miundombinu, hasa miundombinu ya barabara, na ukiangalia hasa kipindi hiki ni cha msimu wa korosho, serikali itatambua kwamba sasa barabara tulizokuwa nazo zinapitika na watu wengi zaidi na mazao yamesha, uzalishaji umeongezeka, kwa hiyo lazima magari yatapita mengi zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo barabara ina maana kwamba hata matengenezo ya mara kwa mara yatahitajika ili kusudi huduma ziweze kuwa bora, kusaidia kusafirisha mazao, lakini hata wananchi kutoka mahali pamoja kwenda sehemu nyingine kutafuta huduma mbalimbali, kufanya biashara, kutafuta huduma za afya pia itahitajika sana kuongezeka. Kwa hiyo nina imani kabisa serikali sasa inakwenda kuzitumia vizuri hizi takwimu ili kusudi kuhakikisha wananchi wake wanapata huduma bora. Kwa kweli nipongeze sana serikali, na tunaona kasi inavyokwenda, na sasa hivi ukienda hasa TARURA kwa kweli mambo yako sio mabaya, mambo ni mazuri. TARURA mara kwa mara wanakwenda wanarekebisha barabara hapa na hapa, barabara nyingi zimekuwa ni za kupitika. Lakini kitu kingine ambacho mimi ninakiona ni kwamba fursa sasa zinaenda zikiongezeka, kwamba ukiangalia mkoa kama wa Mtwara ardhi iko pale pale, watu wameongezeka, kwa hiyo mahitaji ya chakula yanakuwa pia yameongezeka, na sisi hatulimi mahindi, hatulimi mpunga.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ile mikoa ambayo inalima mpunga, inalima mahindi ni fursa kwa kweli.
Ichukulie hii kama fursa.
Ilete sana mchele kule Mtwara, ile nyama ya ng'ombe, na kule sio wafugaji.
Nyama ya ng'ombe.
Na hizi takwimu ukikumbuka, tumeulizwa kwenye sensa, je, una mifugo, una ng'ombe, una nini?
Ndio, ndio.
Kule hatufugi ng'ombe, hatuna eneo. Kwa hiyo wale wafanyabiashara wanaofanya biashara ya mifugo hasa ng'ombe, basi walete kule Mtwara mbuzi. Mbuzi kuna wakati mbuzi hawapatikani kabisa na wanatafutwa sana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi niombe wale wafanyabiashara mikoa mingine wajue kwamba kule Mtwara kuna mahitaji pia, ni fursa.
Sawa sawa.
Lakini na sisi sasa wanunue korosho zetu. Tunalima korosho, sio kusubiri zipelekwe nje.
Nje tu ehe.
Tubangue korosho basi Watanzania wengine waweze kufaidi wale korosho.
Sawa sawa.
Korosho ni chakula bora. Lakini vile vile hata huduma za afya, serikali inafanya kazi nzuri, zahanati zinaendelea kuongezwa, vituo vya afya vinaendelea kuongezwa, lakini nitaendelea kuweka msisitizo kwamba lile eneo lenye wakazi wengi zaidi, basi huduma zipelekwe pale kwanza, alafu kwa haraka zaidi, alafu zifuatie maeneo ambayo yana watu wachache.
Kwa haraka zaidi.
Lakini hata kwa upande wa masuala ya kiuchumi, nitakwenda kuangalia pia huduma hizi za mikopo ya kina mama na vijana na watu wenye ulemavu, mgawanyo wake unakwendaje, hasa kwa upande wa vijana na upande wa watu wenye ulemavu, kwa sababu sasa hivi takwimu tunazo. Basi kazi ya kwanza ni kuhakikisha kwamba tunapambana na hilo, kwamba mgawanyo wa mikopo ile kutoka halmashauri basi iende kwa usawa wa kijinsia. Nakushukuru sana.
Asante sana ndugu mtazamaji, ulikuwa nami Sophia Hebron Mwakagenda pamoja na Mheshimiwa Anastasia James Wambura, mbunge wa viti maalumu mkoa wa Mtwara, tukizungumzia matokeo ya sensa ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyatoa, na sisi kama wananchi wa kawaida, watunga sera, tunajaribu kuyafikiria tunaenda kuyafanyia kazi gani na tunaweka msisitizo gani kwa serikali kuhakikisha inasimamia kile ambacho wenzetu wataalamu wa takwimu wametuletea kama taifa.